Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Shairi langu la leo latoka katika kitabu cha Nabii Isaya 40 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, tena mstari wa 9 hadi wa 11, na kibwagizo linakwenda hivi: Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Asema Mungu wa kweli, tulizo muwapeeni. Yerusalemu msali, kimoyo moyo semeni. Huduma ngumu na kali sasa mefika mwishoni. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Dhambi imeondolewa, adhabu pia melipwa. Hakika taokolewa, maovu taondolewa. Amani sasa mewashwa, metamalaki mejawa. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Sauti ile jangwani yasikika ikilia, njia itengenezeni, Bwana pate kupitia. Pia nyikani nyosheni, tukufu kuandalia. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Nalo bonde lifukiwe, na milima ishukie. Zilopopotoka ziwe za unyofu apitie. Zenye mashimo zifanywe tambarare apitie. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Habari njema ipande Na itangazwe Sioni, Yerusalemu waende, Yuda na kote mijini. Sauti kila upande, yuaja wetu Manani. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Bwana Mungu mwenye nguvu, mamlaka yake haki, ushindi nao wokovu ndo tuzo lotamalaki. Mateka wake waovu watapata yao haki. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Mchungaji tawalisha, tawakusanya kondoo, kifuani tawavisha kwa upendo mnono, nao wenye kunyonyesha tawaongoza kondoo. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Bwana atafunuliwa, tuone tukufu wake. Amina.